Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Kwa nini wanawake wengine wenye wameolewa na Kenyan Americans wanakuaga stay at home mothers, okay? So first thing ni ati Kenyan men wenye wako Marekani, they're very good, okay? There are very many good guys I know wenye wameoa very very good men, okay? Kwa wale mnajua Kenyan men ati ni wabaya, ni shauri yako, ni wewe unatafuta the same men. Uko attracted na wanaume wabaya. Unataka kesha, you need a kesha, unataka uombewe. You keep attracting wanaume wabaya. So it has nothing to do with Kenyan men, ni wewe. Attraction game yako si poa. So they are very good many Kenyan American men and they take care of their families. So kama mnavyojua Marekani it's especially watu wako na watoi, it's very difficult kujuggle hizo mambo zote, tuseme kufanya kazi at the same time kutake care of responsibilities za nini za watoi. Au watoi Marekani, watoi wakiwa wayoung wayoung hivi hawawezi achwa nyumbani peke yao. Hata wakitoka shule inatakikana kuwe na a grown up in the house. So hawa watoi they need to be prepared asubuhi, okay? Wapelekwa kwa bus stop wachukuliwe, and they cannot be left in the house, okay? Until wafike a certain age. So unaona, then also the cost of kutekea watoto is very high. Ukiangalia kama home watoto wanaweza achwa na house help ama house manager. Huku is very expensive. Ai, huku mtu ana afford nanny ama house help, they have to have a lot of money because unawalipa mshahara, they're doing, unawalipa by the hour, okay? So it's very expensive and majority of Americans don't even have that. It's not even something that crosses in their mind. Also Americans, they don't like watu wanaingilia personal space yao, so most of them would not want to have another person and act kama house help, okay? So ukisikia mtu ako na nanny, they have to be very wealthy, very very wealthy, okay? So ikicome ni affordability, they can't afford, sababu lazima mlipe poa, mlipe by the hour, okay? So a lot of people cannot afford. It's gonna be very expensive, atakula mshahara yako yote. So hiyo question of having a nanny, I'm sorry ladies wenye mnatoka Kenya, you're married, Marekani hakuna nanny utapata. There are some who hupata nannies, but you need to have money ndo walipe. So kama umezoea kuwa na nanny ama house help mtaani, Marekani is not gonna work like that. I am so sorry for you. Is haita work. Okay? So our watoto, so now you see hawezi achiwa nanny. Now if the wife wants to work and the husband wants to work, now hawa watoto lazima waachwe daycare before even these kids, before hata waanze shule ama wakianza shule wakitokea, na tuseme kulingana na ile shift mtu anafanya kazi, these kids, they're gonna need a nanny. I mean, they're gonna need to be taken care of. So most Americans wanaachanga watoto kwa daycare, and the cost of daycare is very expensive, na ina depend na states. Some states unasikia, uliza wazazi wa Kenya how much they pay for daycare. It's very expensive. Hata wale chini ya maji unasikia anapeana $30 a day. That is almost 7 200 a week. Kuna wengine utasikia wanasema 800 a week. Wengine $3,000 a month. So it can be very expensive. Very very expensive, na inalingana ni wapi. So unaona what happens ni ati the couple wanaona it doesn't make sense sisi wote twende kazi, then tunalipia nanny all this money, Tunalipa daycare hizi pesa zote ndio mtoto aangaliwe. So na hizo pesa unapata zinakula almost salary ya mtu sehemu moja, let's say ya bibi. So unaona tuseme wako na watoto watatu, so unaona daycare wanacharge pa mtoto. So you can imagine kama watoto watatu wanaangaliwa, kama hata hiyo chini ya maji ya tuseme unaangaliliwa na watu wengine kwa nyumba zao, tuseme Wakenya wenzako, tuseme mtoto analipishwa 30 a day. So unaona watoto watatu hizo ni pesa ngapi? Hizo ni almost $90. So let's say mnafanya kazi Monday to Friday, mnataka watoto waangaliwe, that is $450, almost 500 a week. Okay, so ukimultiply hizo zinakuja almost 2,000, na hiyo sasa ni ile the cheaper one. Now imagine the expensive ones kwenye unasikia wanalipa 300 a week ama 500 ama 800 a week, na ni watoto watatu. So you do the math, 800 a week, watoto watatu for a whole month. Ai, so kamshahara ka mtu mmoja kanaenda tu hivyo kwa daycare. So it doesn't make sense watu wawili wanaenda kazi na mshahara ya mtu mmoja inaenda daycare. Si mmoja tu akae home angalie watoto. So utapata most of the Kenyan American men, they wameagree na bibi zao. The wife stays at home, takes care of the kids, na yeye mzae ana take care of everything, the bills and all that. Kuna wenye wataanza kusema, "Oh, I need to work, mi siwezi." Okay, then you're gonna have to pay for the daycare. Okay, and it's not gonna make sense sababu unafanya kazi na mshahara yote inaenda kwa daycare. Like, come on, that doesn't make sense. So some of the ladies, they have agreed that way. Wameagree just to stay at home and take care of the kids while the husband anafanya kazi. And in fact, most of the Kenyan American men, wengi wao ni hao wame bring up that suggestion to the wife, and the wife ameichukua. So and what happens sometimes is zile bwana ako home, hata kama bibi ako stay at home, sometimes anaweza chukua tu shift, anaweza enda kama afanya ka 8 hour shift ama ka shift ka siku mbili saa zile bwana hayuko. So you see that is at least good, at least hata yeye anaweza pata tu pesa twa pocket money and all that, but the husband is taking care of everything. Yeah, there are so many Kenyan American men, they are taking care of everything. Okay, wanalipa all the house bills, wengine wanapea bibi zao bonus. They're taking care of them, taking care of the kids, wanapeleka bibi vacation, and it's a win-win situation. Then when the kids wakifika school, age ya kwenda shule, where anaweza enda asubuhi then watoke jioni. By that time asubuhi na jioni, those kids wanaweza, bibi anatafuta kazi sasa, and now it's all back to normal because now the kids are at school. So utaona, that's what utaona a huge majority, especially wenye wako na watoto wengi, two, three kids, yeah, the wife is staying at home. So and those are very good men and good families na zina function. So ladies, ukikuja Marekani, you have a good husband, y'all work together, cause y'all work together, cause yeah, one of you can be a stay at home. And also Americans do the same thing. Americans do the same thing. Kuna by the way, kuna many men, American men who are stay at home dads. Especially the white women hawana shida, because most of them, si niliwaambia women now are, most women are now out earning men. Wamewaacha yani kwa kivumbi. So and a lot of the white women, yeah, they're earning a lot, na kuna wenye wako career oriented. So and they don't have, their way of thinking is not the way we think. Unaelewa? Ati wache mwanaume akae nyumbani angalia watoto, ai, that is not gonna happen. But for Americans, yes, a lot of white guys wako stay at home. Ninaonanga huku na watoto wana push ma strollers, wengine wanaenda grocery shopping na watoto, and they stay at home, and the wife ndiye anafanya kazi na ana provide Ana provide everything in the house and there is respect. Hakuna ati, "Oh, we mwanaume, mi siwezi take care mwanaume." They know what they are doing, okay? Hawa wasee wako, they are ahead of us with many years, so they are not dumb. So ukiona bwana anakaa nyumbani na bibi anafanya kazi, they know what they are doing, they know what is working, okay? So, and that collaborative ni poa sana. So you will see a lot of our Kenyan American women when you want to stay at home. Also, the other thing, mostly is not also to have to do with na watoi. It also do with the Kenyan men who are earning more. Or some of the Kenyan, most of the Kenyan men are very hardworking, by the way. So, and they're earning mishahara mikubwa. So wanaona, you know what, huyu ni mama ya watoto wangu, I can give her the option. And mnajua, most ladies, mnajua, when you're given the option to stay at home, why not? Why not stay at home? So kuna hiyo wanapata hiyo option ya because the husband is giving her that option and he's like, okay, he's appreciative of her na anamwambia, "You know what, you don't have to kushinda ukifanya kazi, you can stay at home." And the lady is like, "You know what, hata mimi, yeah, I'll go working when maybe the kids are all grown, I need time." So the other thing is the factor of time. Hata kama wazazi wanaweza afford pesa ya daycare, it's the time na watoto. Huku America you have to really observe watoi. There are so many things that happens. Kuna noma noma shule, mara kuna watoto wameshikana na bad watoi wabaya. There are so many, kuna madawa. So most parents, they see it fit for one parent kukaa nyumbani so they can monitor and be able to raise watoi, because if you are going to work na watoto wanashinda wakiachwa daycare, there is a high possibility hawa watoto they are getting raised by their peers, okay, because they are getting raised by their peers na kwenye wanaenda daycare. So there is not that involvement ya mzazi ya kuraise mtoto. So a lot of parents, they want to get involved and wanaona, you know what, both of them, they're working hard, hawana time ya watoto, so why not just one akae home so they can focus and see what the kid is nini inamfanyikia. The other one ni the nature of the job. Utaona machali wa Kenya, tuseme ako na kazi yenye they are not always home. Maybe ni daktari, they are always out there. Kazi yao iko demanding, ama ni engineer, they are so it's demanding. Ama ni kazi they need to travel, maybe ni truck driver. A majority of Kenyan American men, a huge percentage ni ma truck driver. So you see, and some of them, they drive and they stay away for like 2 weeks, wengine hata a whole month. So job zao ziko so demanding. Na wenye ni madaktari, they are not home, they have to be up and down. Alafu kuna wenye wana makazi, they are traveling, so all the time booking flights, wana come home wamechoka. So it's a relief for them having a stay at home bibi, because even if they earn a lot of salary na mmoja kazi yake they are not always home, there is no way they are going to help out wote wakifanya kazi, sababu if the bwana ako always away juu ya the nature of the job na bibi anafanya kazi, hakuna kitu itafanyika. Sasa wataenda shopping saa ngapi ya chakula za watoto? Hawa watoto watapewa chakula when? Watapelekwa games na nani? Watapelekwa events na nani? So you see, it's very demanding. So for those couples kuweza kukaa kazi, it doesn't make sense. They are not going to be raising a family. Watakuwa na raise strangers. So they opt for one of them to stay at home, and mostly it's ni bibi hukaa nyumbani, and it's not like ati bwana hawezi kaa nyumbani. Yeah, there could be some outliers, Kenyan American men wanakaa home, but we already know our society venye iko. So it's not a lot of men want to stay at home and take care of the kids, but kuna some outliers. There are some Kenyan American men, they stay at home and they take care of the kids, especially the nature of the job. Tuseme chali pia anaweza kuwa na kazi anafanya remote, ana work from home.
So you see the guy is working from home, yeah, the wife anaweza enda kazi because kama anafanya makazi kwa makompyuta and iko flexible, yeah, they can be home and help out saa zile mwingine anaenda kazi. So there is a lot of challenges zinakujanga with family. So ukiona utaona those couples wamedecide hivyo, wana stay at home until the kids wako grown, wanaweza achwa nyumbani peke yao, ama they can leave school, they can leave in the morning and come back in the evening. Alafu najua watoto wanaenda shule asubuhi. So you see a parent has to be there to prepare them. Now, some of the parents, the school bus inasimamanga at certain locations. So parents, they, na saa zingine kuna kuanga na giza. So parents want to be able to go and drop the watoi wao kwa bus, waensure wameingia kwa basi. Then also then jioni wanatokea jioni, maybe saa 9, saa 10. So some schools kama kindergarten, middle school, those schools, they elementary schools, they need an adult akujie mtoto. So they cannot release mtoto until either parent amekuja ama guardian. So they are not going to let the kids just go home ati hivyo enda nyumbani, no. Especially wakiwa that young age. So they are going to need to have a parent. So unaona mzazi anahitajika asubuhi na saa 9. So it's very difficult to get a shift ya kazi between that time kwenye watoto wako shule, sababu wakidropiwa asubuhi ndio hiyo saa 9 ishafika ama saa 8 washatoka shule. So unaona hiyo kujuggle kutoka kazini na kwenda kuchukua watoto, unaweza acha watoto huko hawana mtu wa kuwachukua. So, and those are the reasons ukiona a Kenyan American woman and she's always at home, maybe ako Facebook, always Facebook Live, and they're living a good life. Yeah, that could be what it is. And kudos, those Kenyan American men wanakubalisha bibi zao wakae home. It's not really a permission, it's an understanding they make because the women too, they have a family they want to take care of back home. So it's also a sacrifice kukaa home and to take care of the kids while the husband is working. But hey, it works for both of them. Au ni aje? So nyinyi wanawake hamna mabwana wa pole wenye maybe ulipoteza bwana. But nyinyi ka ulimea pembe, sasa ukakuwa wewe kama ulimea pembe ni shauri yako. You see, these women are having a good time staying at home. Watoto wakienda shule, kazi ni kusip ka wine. Eh? Kazi ni kusip ka wine, you know? And they have a very good time. They wanasip ka wine, wanaona their favorite movies, wanaenda kwa park. Ninaonanga even those stay at home women Americans wako wanatembeza tutoto wakikunywa coffee. The husband is making money for them. Who doesn't want that? So kama unakuja Marekani unamea pembe na you had a good husband mwenye anaweza provide, ni shauri yako ukiharibu your good situation. Yeah? It's your own problem. But mara nyingine na Mshamba Marekani. Huku kwenye niko huku kunaitwa Ballard. Yes, nimetoka na huko Seattle. Nikaingia Ballard. Yes. So watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani tutaongea. Aya, by the way, hapa mbele ona hizi ni magari za watu homeless. Unaona wako na hizi ma recreational vehicles hizi wanaishingi kwa, unaona hizi on both sides of the road. So wanaishi hapa. This is their home. Saa zingine kuna venye wanakuanga wamejenga maneti. I know hamwezi amini ati mtu homeless ako na magari kama hizi. Yeah, so hizi ni zao, wanazipaka hapo, wanafukuzangwa, wanarudi, wanafukuzwa, wanarudi. So that is their home. Is what it is. Watu wangu, okay.